Ile nyimbo niimbwaje ile?
Nenda sepa, leo nimekushtukia, Mr.
Sepa nimekushtukia, staki shobo tamaa, chukua time, chukua time.
Kishobo, acha tamaa, chukua time, chukua time, chukua time.
Hey, time, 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 time. Wewe ni modo pia.
Nilikupenda ndio. Eh?
Eh?
Ah, ile nini nilikupenda ndio. Enza chuo ukawa unajisikia
Ah, afu na ile wewe ni modo pia, hata Asanali anakujua.
hata Arsenali anakujua. Hivi alikuwa nani aliimba hapo?
Eh, sina nini yule mama yake nani yule?
Mamake,
Eh, si yule
mama mwenye watoto watatu. Ah, ndo ilikuwaga. Ah, ndo ile kwamba sio una pabu sio nini.
mwanamke wake, mwanamke wake Kusa yule.
Ah, kumbe aliimbiwa Mama Kuki, Mama Nono.
Kaimbwa Aunty Ezekiel. Eh, CD akaitia kwenye maji sijui nini.
Ndo alikuwaga nanili.
Naona kipindi hicho alikuwa na force kipindi kile alikuwa mwana mitindo wa moto nini.
Enzi hizo Suma Suma kweli.
Eh.
HB.
Ah, kwani sasa sio HB?
Ah, HB sasa hivi si umri umeenda, sio kama kipindi kipindi alikuwa kijana. Sasa hivi amekuwa mwanaume.
Mashavu ametoka Magaga au?
Vibweta.
Maana mashavu akishatoka Magaga tu shughuli yako imeishia hapo. Ule uensamu ujana wote unaondoka kwa staili hiyo.
Ayo.
Eh, Sami, Suma imekuwaje? Suma Mnazareti.
Tunamzungumzia Suma Sunflower, si ndio alizeti.
Mnazareti kwanza, mimi najua hivi karibuni bwana alipata ajali.
Yes, tumpe pole, pole sana.
Tumpe pole sana, alipata ajali ya gari, lakini mwenyewe anasema alikuwa yupo sawa, hajaumia. Japo kuna mwenzie alikuwa naye kwenye gari, alivunjika mguu. Lakini mwenyewe akathibitisha kwamba yuko poa, na tukamwona kwenye video anajishuti pale kwamba niko vizuri jamani, japo nimepata ajali mbaya, lakini niko salama, msijali sana na nini.
Ametoka mzima.
So tunampa pole Suma Mnazareti. Lakini leo Suma amekuja na kitu kipya kabisa sana.
Baada ya ajali.
Ni kipi iko?
Salamu zangu za kwanza ziende kwa mama na Mola. Za pili ziende kwa nani?
Yeye akwambia salamu zangu za kwanza ziende kwa baba na mama, ziende kwa za pili cha Mng'aze, mwambie asante sana. Za tatu kwa dadangu Asma na Halima Kimwa.
Sawa.
Yaani ikaanza kushukuriwa cha Mng'aze, alafu ndio Asma na Halima Kimwana.
Ndio. Chamngaze, alafu ndo akafuata dada. Ndio ujue baada ya Mama Dangote kuna Chamngaze. E bwana, karibu sana Mwana Gossip na jambo ambalo tuko nalo time hii hapa.
Yep.
Mimi Sami Babe nikiwa na ndugu yangu Adabu 13 baada ya ile ajali aliyoipata Suma akiwa njiani kuelekea mkoani Mbeya.
Yeah, 13.
Tuelewe vizuri. Sasa Suma akasema hapana, msinitanie bwana nyie, msinichezee, acha nigeuze kibao.
Yeah. Alichezea.
Akageuza zake akarudi reverse, shwa! Safari mpaka kwa mganga, mganga wetu wa kienyeji, Babu Tawile Tawile.
Aha. Ndio.
Mimi ajali sijaielewa hii. Anaitwa nani mganga mwenyewe?
Chamngaze.
Chamngaze. Unamkumbuka Chamngaze aliimbwa na nani? Chamngaze aliimbwa na nani ndugu yangu?
Huyo aliimbwa na bwana Diamond Platnumz, na kwa wale wasiofahamu inasadikia kwamba huyo ni mganga private. Wewe unapokuwa na private teacher, unapokuwa na private jet, unapokuwa na private designer, basi kuna watu na private waganga.
Yes. Kuna watu wana mabenchi yao ya ufundi. Unajua lile ni benchi la ufundi. Unaambiwa hivi huwezi kufanya shughuli bila benchi la ufundi.
Naam, lile ndo unafanya kila kitu. Pona mafanikio ya mtu, basi uamini ya kwamba Chamngaze kafanya kazi yake
Unaambiwa maisha ni vita na vita havihitaji mtu muoga bwana.
kabisa kabisa.
Ehe. Kwa hivyo bwana, Suma amekuwa na majambo yake mengi yanayo trend sasa hivi, adabu tunaelewa.
Ni mengi, ni mengi sana. Suma Mnazareti.
Suma anaonekana ni mtabiri pia bwana, alitabiri mpaka watu watachukuliwa nyota.
Alisema. Na kuna juzi kuna clip ilikuwa na trend ya Marioo na Marioo Chidi Benz pamoja na Diamond, ilikuwa kwenye kampeni Tanganyika Packers pale.
Tanganyika Packers pale, yes.
Marioo ambaye alijivesha uking na ucrown kwamba mimi ndio mfalme wa muziki Tanzania, alimuona Diamond kwenye gari. Alikuwa anaweza Marioo kupita zake na kuondoka kwa sababu ni mfalme anaheshimika, lakini kwa heshima na taazima aliyokuwa nayo kwa mzee, akamwita mzee Samaleko. Sio
Alitaje? Alipigaje hiyo?
mzee Samaleko, sio asalamu aleikum, mzee Samaleko.
Sio?
Yani ile kwamba hata unajua unakutana na mtu haraka haraka hata unashindwa kuongea vizuri. Kwa hiyo yeye alikutana na Diamond. Sasa Suma alishai kuandika pia akasema, mnajiita wafalme, mkikutana na Diamond mnamuita mzee. Sasa inakuwaje?
Nyinyi si ndo wakubwa, inabidi yeye ndo apapatikie nyie. Inakuwaje sasa? So Suma ni mtu wa mambo mengi sana, anaongea vitu vingi sana.
Mzee
Samaleko.
Kwa hivyo bwana sasa hii kitu ikawashangaza watu wengi kiasi kwamba mpaka baadhi ya watu, mashabiki, wadau wakasema huyu Suma bwana itakuwa na force kurudi mjini kwa nguvu mpaka kwa Chamngaze tena.
Naam.
Na kwa nini amchague Chamngaze ambaye amemng'arisha ndugu yetu?
Au
Kwa nini sio mtu mwingine?
huoni mafanikio yale?
Yapi?
Mafanikio huyo ni mafanikio ya Diamond. Mafanikio yapo.
Kwa na yeye Suma anataka kuwa kama Diamond.
Labda anataka awe kama Diamond.
Kwa hiyo ni kweli Chamngaze ndio mganga wa Diamond?
Huyo ndo balaa. Yaani unaambiwa huyo ukimpata tu, ukipata nafasi ya kufanya kazi na Chamngaze, basi unapata nafasi ya kumuita rais kwenye mikutano. Namleta na na na.
We usiniambie na kuitwa mzee.
Basi. Kwani nafikiri kulikuwa kuna wasanii wangapi wana uwezo wa kumleta rais kwenye jukwaa?
Ndio maana kuna watu walilalamika kipindi kile kwamba wameibiwa nyota na Diamond.
Watu wanasema zimeibiwa.
Kocha Chamngaze kafanya kazi.
Unaambiwa uko ukimshika mkono tu hivi, Samaleko imeisha.
Samaleko.
Yaani nyota imeondoka.
Ila naipiga vizuri. Kwa hiyo na sasa hivi pia tutegemee zile salamaleko zilizotolewa na yule ndugu yetu nazo
Zitaenda kwa Suma sasa. Zikienda kwa Suma Mnazareti basi tumekwisha.
Jambo limeisha. Tumeisha.
Tunamuongelea Suma Mnazareti na wasanii wengine wakubwa Tanzania kwa kipindi hiko. Tutawaongelea sasa kwa sasa hivi.
Okay.
Lakini Suma bwana, Suma ni mtu ambaye mimi namkubali Suma Mnazareti. Kwanza ni mtu ambaye anachana watu makavu.
Na anaongea ukweli.
Anataka kupinda pinda. Na pia alisema hivi karibuni atakuwa na podcast yake. Unajua siku hizi wasanii hawa zamani naona wanakimbia kwenye podcast sana. Sio kwa ubaya. Kukimbia kwenye podcast sio kitu kibaya. Lakini mimi natamani sana podcast ziwe za kujenga. Natamani ni podcast ziwe za kujenga kwa sababu Mamba na podcast yake. Lakini podcast yake ukisikiliza mara kwa mara anakuwa akiwalenga watu fulani, yani kikundi cha watu fulani anawalenga kwa kuwaattack. Unawaattack yani, unawaoffend kila siku. Sasa podcast maana yake hiyo haijengi, bali unatengeneza uhasama sehemu fulani, pia unawamezesha sumu watu wengine wasiamini kwamba kuna sehemu wao kwamba wakisikiliza ngoma zao ni watakuwa wanajiingiza katika umma fulani.
Yeah.
Sasa podcast za kujenga, kama Suma alisema podcast yake itakuwa ni kuongea ukweli. Kama kuna sehemu msanii kapuyanga na mchana, hivyo maisha yanaenda.
Okay.
Suma nimemuelewa sana Suma Mnazareti, lakini kwa upande wa Chamngaze aende. Mimi naamini kama unaamini ukifika njiani, barabarani, barabara ya njia kubwa magari yanapita, ukivua nguo zako zote ukawa kama ulivyozaliwa, ndio utapata umaarufu zaidi. Fanya.
Umenikumbusha kuna hii. Saa zingine afu pia mnapokuwa mnachagua waganga wenu wengine ni wao ni maganga feki. Kuna mtu mmoja alipewa dawa ya kuoga nje usiku, akaambiwa hakuna mtu ambaye atakuja kukuona. Sasa wakati anaoga akatokezea shangazi yake, akamuita fulani, akasema, "He, shangazi, kwani unaniona?" Astaghfirullah lazim, unaoga nje. Kwani unaniona? Kwa kuna wakati pia mnapoamua kuchagua waganga wenu, kama unaamini mganga binadamu mwenzako ndio atakuwa ni mganga wa maisha yako, basi angalieni pia waganga ambao sio feki. Na ndio maana ndugu yetu Suma Mnazareti akaangalia, anaenda kwa yule mganga wa bro.
Kwa nao makini. Si mganga na CV yake, mganga tayari na CV kubwa.
Ana CV. Yaani mganga ana mafaili yake tayari. Yaani mpaka ChatGPT anamjua.
Wewe ukifika mganga ana orodha ya wasanii pale, anakuambia soma hapo. Namba
Mpaka chat anamjua Chamngaze.
ChatGPT Chamngaze anakuandikia ni mganga ambaye kashafanikisha wasanii wengi sana. Msanii wako kama unataka afike mbali akatumbuize kwenye mashow makubwa na perform na nini, mfuate huyo.
Lakini hii imewafanya pia watu wazungumze mengi kwamba kumbe kazi za wasanii wanazozifanya asilimia fulani wanategemea masuala mazima ya imani zingine tofauti na zile imani tulizozizoea, imani za kimungu. Kwa hivyo hii pia imewafanya watu watengeneze alama ya kuuliza kwa wasanii ambao wanaachia kazi zao ama wengine wanayumba, kwamba huenda ambaye anayumba hakuamua kupitia kwenye njia ya shortcut, si ndio? Kwa hivyo wengine asilimia kubwa hata ambao wana mafanikio makubwa inasemekana wanapita sana shortcut.
Sawa.
Yaani video ya Suma imezua majambo mengi, watu wazungumza mengi.
Lakini pia Sami
Naam.
tusiweke vibaya sana kwa sababu hawa ni waganga.
Hatuweke vibaya.
Waganga wa jadi.
Wataalamu wa tiba za asili na wana vibali.
Wataalamu wa tiba za asili wana vibali. Ukifika kwenye ofisi zao unakuta kuna cheti kimepigwa lamination na frame.
Na mimi najua kabisa hata Chamngaze kwake kwenye ukuta wake ameweka vyeti vyote. Yaani mpaka vya usajili, mpaka vya uthibitisho,
Na siku hizi ofisi zao zina AC. Ofisi zina AC,
mpaka mamlaka fulani yamethibitisha.
kila kitu vipo. Na siku hizi mimi nimependa reception.
Unaenda kwa mganga hasa kuna reception.
Unajua
Yaani kwa mganga unaambiwa kaa usubiri kama una appointment naye.
zamani ukienda kwa mganga, mganga akikupa labda bwana kachukue nazi, kachukue sijui mbuzi, kachukue sijui kondoo, anakupa kazi ya kwenda kuvitafuta. Siku hizi vyote unavikuta kwa mganga. Just imagine maisha yanavyozidi kwa mazuri. Mganga ana sehemu yake ameweka nazi kwenye frame fulani, katengenezea kimbao, kuna nazi. Nazi na bei yake. Unakuta mganga ana mbuzi wake, mbuzi kawatoa mpaka Uingereza. Yaani kuna mbuzi wa bei, mbuzi wa bei ya chini. Mafanikio yako unataka yawe ya bei ya chini au ya bei ya juu. Yaani wewe tuna machaguo yako.
Ndio.
So siku hizi wameendelea, waganga wa jadi wamejiongeza. Unakuta mganga kafungua sehemu yake ya uganga, anatibia watu, lakini mke wake yuko pembeni anapika mama ntilie. Just wow. Mgonjwa vipi, unajisikia vibaya? Hebu nani mama nani leta chakula hapa. Pesa inakaa kwenye mzunguko wa familia. Siku hizi wamejiongeza. Mganga wa jadi, pongezi kwao. Lakini pia mganga wa jadi ambao unawatibu watu wanaokufuata na matatizo yao, basi kama kitu kimekushinda kubali. Mwambie bwana, sikiliza, huu mzigo kwangu ni mzito, umekanyaga moto wa balaa, mimi huu siwezi. Nenda kwa mtu fulani au nenda sehemu nyingine, uende ukapata tiba nzuri zaidi.
Ndio.
Tusio tunadanganya watu.
Sure.
Mnadanganya watu, mwisho wa siku mambo yanakuwa mengi, eti oh, sijui ukifanya nini, sio ukifanya nini kwa tajiri. Mtu anafanya vitu vya ajabu, mwisho wa siku ndo kuna matukio ya ajabu kama anatokea, unakuta baba akaenda kutembea na binti yake au mzee anamlawiti mwanae.
Yes.
So matukio kama haya yanatokea kama endapo kutakuwa na wale ambao wapo kwa ajili ya kupotosha au kuharibu hii uganga wa jadi kwa watu wasiaminike zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kama ni watu ambao wanatibu vizuri, bwana nenda kachukue mlonge, kachukue mwarobaini, niletee hapa, unapona sawa.
Na unaamini nitakuponya basi. Sasa mjue unaambiwa hata dawa za hospitali nazo pia ni imani. Kama unaamini Panadol ikatibu kichwa, kweli unashangaa maumivu yameisha. Kama unaamini Flagyl inatibu tumbo, kweli. Kwa hiyo kila kitu ni imani, hata dawa za hospitali pia tunakuwa tunaweka imani. Unasema ile Panadol nakunywa lakini hainitibu, utakaa unaumwa kichwa siku nzima na umekunywa Panadol.
Huwezi kupona hata siku moja.
Yes. Kwa hiyo kila kitu ni imani.
Kwa hiyo bana,
Kwa hiyo bwana nyie endeleeni tu, sisi hatuwazuii.
waendelee.
Muhimu tu sisi mtupe tu kazi zile nzuri tunazozitaka ili sisi wana gossip tuendelee kupata ya kuzungumza. Endeleeni tu.
Sasa hawa wasanii wengine
Ndio.
hawaoni hichi ambacho amefanikiwa mtu fulani na wao wahangaike sehemu fulani. Mimi najiulizaga, yani wewe nani unabisha?
Mna viburi. We nani?
Wewe hutaki kuwa vile?
Nani bwana?
Yani wewe hutaki kuwa vile, yani kwa nini? Kuna video zilivuja za Dula ikiwa kwa mganga.
Na yule akatena nakwambia kabisa.
Anakwambia anaenda.
Anasema ukweli. Yeye mpaka siku ile ameshinda tuzo sasa akampigia simu mganga wake akamshukuru.
Iko wazi.
Babu tumetiki huku bwana.
Kamshukuru mganga.
Tumeliamsha dude.
Sasa nafikiri wewe kama
Kwani shida iko wapi? Si mtaalamu wa tiba za asili bwana.
mfate, unaona mambo hayakai sawa.
Kuna wengine mpaka wana PhD. Anaitwa daktari fulani. Daktari Chamngaze.
Unasikia doktor Doktor Jungo.
Daktari.
Wala wanagosi wana nafasi pia kuandika maoni yao juu ya issue nzima ya Suma Mnazareti. Ameenda kwa mganga Chamngaze ambaye ndio maarufu, walompa umaarufu. Inasadikika Chamngaze ndio inasemekana ndio Diamond, ndio mpaka leo tunamuona Diamond mkubwa, na inasadikika pia ni private mganga, private doctor wa familia.
Inasadikika, inasemekana eti ndio aliyemfanya watu tukamjua Simba. Yaani yule ambaye kwenda kumuona mpaka uwe na kadi ya ushiriki. Kwanza unafungua faili.
Nasikuta pia Suma ameenda amekutana tu na vijana. Inawezekana.
Hajakutana na yeye mwenyewe. Hiyo nayo pia inawezekana.
Bwana hatari sana. So mganga wa jadi bwana amekuwa na vijana wengi siku hizi wanaofanya. Kwa hiyo kwa wewe kijana ambaye ni mganga wa jadi, basi usijifiche fiche kuogopa kwamba watu watakuona wewe ni mtu wa ajabu.
Unatakiwa utambulike kabisa.
Vibali vipo, sheria zipo, fuatilia upate kibali chako. Mteja wako anapokuja pale kwenye kuta zako za hospitali yako anakuta kuna cheti pale.
Mpe huduma nzuri. Kwa sababu nyingi pia wateja mpaka anakaa zake reception anasubiri foleni yake, anapata zake kinywaji, bite.
Huduma nzuri. Bites nini, ifanye inakuwa in a professional way yani.
Tushazoea sehemu nyingine unaenda kwa inasemekana, mimi sina uzoefu huo.
Yaani unakuta unaongea sasa unajichanganya. Unasema hata mimi kuna siku nilivyoenda.
Imeisha.
Ulivyoenda ilikuwaje? Mtu experience kwanza.
Inaposemekana kuna sehemu zingine ukienda kwamba unakaa zako chini. Siku hizi watu waganga wamekuwa kidogo utandawazi
kuna ulivyoenda ulikaa chini kwenye
Au siku hizi hatuitikii tawile, hatuitikii tawile. Una sema okay. Naam, haina shida. So zamani sema tawile, zungumza na wakuru. Hapana.
Siku hizi unaitika tu.
Unaitika tu. Kwa mi naamini pia hata ile mganga wangu wa kipindi kile nilikoenda, kipindi kile ndo natafuta sasa na mimi umaarufu wa kujulikana. Japo sio kivile. Najua naye atakuwa kidogo ameshaendelea. Hii kitu sio dhambi jamani. Si tiba za asili. Tunamaliza.
Tumalize tu. Mbona ulishaendaga? Mimi naogopa.
Sijawahi.
Nishala kuogopa.
Sawa, tunamaliza.
Mimi nakuogopa bwana.
Salamu aleikum.
Salamu aleikum.